Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwa majina naitwa Elibariki Elisha Senuka, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Eli Green Tech. Eli Green Tech tunajihusisha na matumizi ya teknolojia ya ndege nyuki katika kutoa huduma katika sekta mbalimbali. Sekta mojawapo tunayotoa huduma ni sekta ya madini. Leo tupo na GST, tumekuja kutesti drones au ndege nyuki katika kuangalia ni jinsi gani zinaweza kusaidia katika kufanya utafiti wa madini au kuangalia sehemu gani zenye madini. Hivyo drone tulionayo ina uwezo wa kuchukua hadi line kilomita 100 kwa siku. Eli Green Tech tuna sensa tofauti tofauti. Sensa mojawapo tuna sensa ambayo inaweza ikatumika katika utafiti wa madini, lakini pia vile vile tuna sensa ambazo zinaweza kutumika kufanya survey kwa ajili ya kuchora ramani na kuangalia maeneo tofauti tofauti. Ina uwezo mkubwa wa kuweza kuangalia madini katika eneo kubwa kwa muda mfupi. Hivyo inarahisisha katika utafiti wa kuangalia sehemu zenye madini. Tunashukuru fursa waliotupa GST kwa sababu sisi ni vijana wa Kitanzania na kampuni yetu pia ni inatumia teknolojia, hivyo tupo tayari kushirikiana nao katika kufanya kazi hii. Asante sana.
Kwa majina naitwa Selemani Wendesha Siringi, natoka Taasisi ya Utafiti wa Madini Tanzania GST. Tunafanya utafiti wa madini kwa kutumia njia ya geophysics, geochemistry pamoja na geological mapping. Kwa upande wa magnetic survey, GST kama GST tumefanya high resolution kwa asilimia 16 na tunategemea kufikia asilimia 50 pale itakapofika 2030. Na leo hii tulikuwa na kampuni kwa ajili ya majaribio, kampuni la Kitanzania la Eli Green Tech ambao ni wazao wa Kitanzania, na tumefanya majaribio kwenye kilomita 21 kwenye eneo dogo, na baada ya hapo tunategemea tena kwenda kufanya sehemu nyingine. Baada ya kupata majibu haya ya high resolutions, taasisi kama taasisi itakaa na kuangalia kama njia hii itatufaa, itabidi tuangalie namna ya kuweza kuendeleza zaidi kwa ajili ya hii kazi. Baada ya kupata majibu ya high resolutions, itasaidia sio tu idara, sio tu sekta ya madini, pia itasaidia kwenye sekta ya maji pamoja na sekta ya kilimo. Vile vile itasaidia wachimbaji wadogo wadogo pamoja migodi ya kati na migodi mikubwa.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.